Ufuatiliaji kwa wamiliki wa viwanda ambao wanawauzia wafanyabiashara bei kubwa ya sukari na kudhibiti swala la bei elekezi ya sukari nchini ili kuondoa tatizo la uhaba wa bidhaa hiyo nchini. Hayo yamesemwa leo na naibu waziri wa viwanda na biashara Lazaro Nyalandu alipokuwa akizungumzia tatizo la upatikanaji na mfumuko wa bei ya sukari hapa nchini.
Kuna baadhi ya viwanda ambavyo vinauza bei kubwa, na hiyo bei inawafanya hao hao wafanyabiashara washindwe kuwa na bei ambayo tunategemea kwamba ndio bei elekezi huku chini. Kwa maana mengine, Bwana Ali anasema kuna udanganyifu mkubwa sana kwa wafanyabiashara wenye viwanda, kwa maana ya bei ya sukari wanaouzia wafanyabiashara. Na tutaagiza tupate taarifa moja kwa moja nchi nzima kwa kila kiwanda kwa bei ambayo wanaiuza kwa mfuko. Tuna namna kama serikali ya kuliangalia, na maagizo yangu yatakuwa ni kuhakikisha kwamba tunajua kwa mara nyingine tena kila kiwanda kinauza kwa bei kiasi gani. Hiyo bei
Amesema kuwa serikali imejipanga vyema ili kuhakikisha sukari inazalishwa kwa wingi nchini kwa kuvipa nafasi viwanda vilivyopo kwa kuongeza kiwango cha uzalishaji katika viwanda vya ndani, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia miundo mbinu mbalimbali wakulima wa miwa nchini.
kikubwa kilichopo sasa hivi ni ongezeko la mahitaji ya sukari. Kwa sababu viwanda vya ndani tayari tuna mpango mkakati wa kuvilinda, ndio maana vipo na tunavilinda kwa sababu ni muhimu sana vikaendelea kutoa ajira ya Watanzania. Usipovilinda tutaendelea kuagiza sukari kutoka nje daima. Ni muhimu sana Tanzania tukaendelea kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vya ndani vinapewa nafasi, lakini mahitaji ya sukari yanaenda na ongezeko la watu na ongezeko la uzalishaji wa viwanda, kwa mfano sukari ambayo inahitajika katika uzalishaji wa bidhaa za viwandani. Kwa hiyo kwa sababu hii ni changamoto ya kiuchumi, ninapenda kusema kwamba tunaangalia swala zima kama nilivyosema la uzalishaji na kuhakikisha kwamba tunaongeza kiwango chetu cha kuzalisha sukari ya ndani.
Waziri Nyalandu amewataka Watanzania kushirikiana na serikali katika kutokomeza vitendo vya ukiukaji wa sheria na taratibu mbalimbali zilizowekwa na serikali katika masuala mbalimbali nchini.